Asante sana kwa majina, naitwa Dr. Mathew, niko Deka Polyclinic hapa Dodoma, mwanaharakati wa afya ya binadamu.
Kabisa.
Ndio.
Sasa mwanaharakati wa afya ya binadamu bwana, hebu tufanyie uharakati kidogo kuhusiana na ugonjwa ambao tunauona. Tumeona kwenye mitandao, tumeona kwenye magazeti na tumepata taarifa sasa kuna athari ambazo zimejitokeza. Kuna Watanzania wenzetu wamepata athari baada ya kutumia dawa sizo ambazo wanaelekezwa na wataalam. Basi kwanza kwa kufahamu tuufahamu ugonjwa huu wa red eyes ni ugonjwa gani, mwanaharakati wa afya ya binadamu Dr. Mathew Majibu?
Kwanza kabisa ugonjwa wa macho mekundu au red eyes sio magonjwa mapya, ni magonjwa ambayo yamekuwepo siku nyingi tu na watu wamekuwa wakiyapata, yanaisha yenyewe. Ni magonjwa ya misimu tu kama ilivyo haya magonjwa kama mafua au vikohozi au hayo mengine. Ni magonjwa ya milipuko ambayo yanatokea tu kwenye sehemu ambayo ina msongamano mkubwa wa watu na inasababishwa na kirusi anayeitwa adenovirus. Kwa hiyo huyu kirusi pia mwishoni wa kila mwaka na mwanzoni wa kila mwaka tunaweza kuona watu wanapata hiyo hali ya macho mekundu, na watu wanaopata hizo shida sana ni yani kama kupata madhara makubwa ni watu wa mijini, kwa sababu pia kinga zao ziko chini. Huwezi kumkuta mtu wa kijijini anakuja hospitali kwa sababu ya macho mekundu, kwa sababu ya macho yanawasha, kwa sababu ya macho yanauma. Wale watu wa kijijini wakipata hayo mambo yanaisha, yani ndani ya siku moja mbili washapona. Lakini sasa huko mjini sasa watu wanaumwa kwa muda mrefu, kwa sababu uwezo wa miili yao kupambana na magonjwa umekuwa kidogo, na ndio maana sasa imekuwa kama gumzo, yani kila mtu anazungumzia ugonjwa wa macho mekundu, lakini sio ugonjwa hatari, sio ugonjwa wa kutisha yani kama inavyosemekana sasa hivi.
Sawa.
Okay. Pengine chanzo cha ugonjwa huu ni nini hasa?
Chanzo cha ugonjwa huu kama nilivyosema hapo awali ni unasababishwa na kirusi anayeitwa adenovirus. Hawa virusi wapo tu katika dunia hii, aliwaumba Mungu, wapo. Na huwa huyu kirusi sasa, mtu mwenye huyo kirusi atakuambukiza wewe sasa kupitia kuongea kama kuongea hivi, yale matone matone yale yakiruka sasa yanaruka kwenye macho, au akiwa aidha anapiga chafya labda akawa amedondosha vitone katika meza, na wewe ukashika pale katika meza ile, alafu ukashika macho. Kwa hiyo sasa unapeleka matatizo kule kule katika macho. Na ukishampata huyo kirusi huyo sasa, ndani ya siku moja tu unaanza kuona mabadiliko katika mwili wako. Na kuna wengine wanaanza kama kupata kama homa tu, kama mwili kuchemka, kama koo na kerekete, kama tonsils hivi, pua zinawasha na vikohozi. Baadaye sasa ndio inakuja macho mekundu. Lakini sasa kuna ambao inaanza moja kwa moja anapata macho mekundu tu, hapati shida za koo, hapati mafua, hapati shida za kikohozi. Kwa hiyo kila mtu pia ana namna ya huu ugonjwa utampatapata, lakini ni magonjwa ya kawaida mno, yaani sio magonjwa hatari kama inavyo semwa na watu. Na ukishapata maambukizi ya huyu kirusi, huwa inaanzia jicho moja, na baada ya saa 24, baada ya siku moja itafuata jicho lingine, sawa eh? Na baada ya hapo sasa hali sasa inaweza kupungua mpaka nani, mpaka mtu anakuwa yuko salama.
Dalili labda, kwa sababu nimeona umezungumza hapo kuna kahoma, kuna labda tungezifahamu dalili au dalili zinatofautiana kati ya mtu na mtu au dalili zinakuwa zinafanana za hiyo red eyes, kabla sijaendelea macho yangu kubadilika into red.
Kwanza wewe huna, wewe yako safi, wewe sio mekundu.
Usimpe moyo dokta.
Yeye sio mekundu. Tunamuona.
Dalili zinakuwa zipi sasa dokta?
Sawa. Kama nilivyosema, watu wametofautiana dalili, mwanzo wa dalili zinaanza anzaje? Kama kuna wengine wanaanza moja kwa moja dalili za kwenye macho. Na hizi dalili sasa za kwenye macho ndizo zinazoshtua watu, ndizo zinazowapa watu hofu nyingi sana. Kwa watu wenye maambukizi ya huyu kirusi adenovirus watapata macho yanaanza kuwa kama yanawasha, yanawasha kweli kweli kwenye macho. Wanakuwa kwenye macho kama kuna kitu kama mchanga mchanga upo kwenye macho, yanakuwa yanauma, yanawasha lakini pia yanakuwa yanauma, lakini pia yanavimba, hizi kope hizi pia zinavimba kweli kweli, mpaka yani kupunguza hata ule uwezo wa kuona vizuri. Lakini pia macho kuwa mekundu yenyewe sasa, kuwa mekundu kama vile yamemwagiwa damu.
Katika macho, na hiyo linaanza jicho moja kisha linafuata jicho lingine. Lakini pia ni kupata pia maumivu ya maeneo jirani ya macho. Haya maeneo jirani kwenye kichwa, kwenye panda uso hapo, pia patakuwa panauma, kwa watu pia watakuwa wanapata maumivu ya kichwa hasa kwenye kipanda uso. Kwa hiyo mambo kama hayo sasa ndiyo yanayotishia watu, ndiyo yanayowapa watu hofu. Ifahamike pia ya kwamba pia hata magonjwa mengine ya macho pia yanakuja hivyo hivyo. Yanakuja na macho kuuma, macho kuwasha, macho kutoa machozi mengi, yani jicho linamwaga maji ya kutosha, machozi ni mengi sana kwa kweli, pamoja na kuvimba katika hizi kope. Kwa hiyo hata magonjwa mengine yanakuja hivyo. Yaani hapa kilichoongezeka tu ni uwekundu tu, ni kwamba macho mekundu tu, lakini magonjwa mengi hata kama ni ile allergy labda ya vumbi, sawa, na yenyewe pia inaweza ikawa hivyo hivyo tu. Sawa. Kwa hiyo huu wekundu kwenye macho usiwatishie, yani sio kitu cha ajabu hata kidogo.
Sawa. Umesema ugonjwa huu unatupata zaidi watu wa mjini. Vijijini kesi inakuwa sio kubwa kama watu wa mjini.
Kesi sio kubwa, mjini wako fiti kikinga.
Sawa, sisi tuliokuwa vijijini tulikuja hapa mjini na dawa zetu kutoka vijijini. Tunaambiwa hapa kwamba macho ukiwa yanasumbua kama hivyo dawa yake ni mkojo, utie mkojo kidogo, ama utafute mama anayenyonyesha kunyunyizia maziwa, ama sijui
Shia kwanza ile ukiamka mama ananyonyesha yale maziwa yanaruka
Hatari sana.
vitu vingi tunaambiwa, wanasema tia maji yenye chumvi.
chukua maji ya chumvi,
Sasa tumepata taarifa hapa kutoka Wizara ya Afya inaonyesha uwepo wa ongezeko la wagonjwa wanaofika katika vituo vya afya wakiwa na vidonda kwenye kioo cha mbele cha jicho.
si salama
Sasa tusaidie hapa. Dawa ndio hizi hizi za vijijini. Kwa nini watu wa vijijini dawa zile vijijini zinawaponyesha, kuja mjini kioo kinapata madhara?
mjini hiyo tatizo.
Naam.
Kwanza kabisa yani hiyo sio tiba. Si kuweka si maziwa ya mama, si kuweka si maji ya chumvi, si kuweka vitu gani, hiyo sio tiba ya macho mekundu. Kama nilivyosema, macho mekundu ni magonjwa yaletwayo na virusi, ni magonjwa yanayoisha yenyewe, yani hata usipotumia dawa yanaisha yenyewe yenyewe kabisa kabisa. Kwa hiyo tunachosaidia hawa watu ni tunawapa dawa zile za hospitali za kuwaondolea tu mauzi ambayo wanayo kama wameshindwa kuyavumilia. Dawa za kuondoa, kupunguza hayo machozi mengi, kuondoa maumivu katika macho, kuondoa ile hali kama mchanga mchanga katika macho, kuondoa miwasho.
Mwasho.
Hivyo tu. Kama mtu anaweza akavumilia hiyo hali, tunashauri zaidi avumilie iishe yenyewe. Lakini kama mtu sasa anataka hizo hali yani tuziwahishe kwa dawa, sasa ndo tunatumia hizo dawa. Magonjwa ya virusi ni magonjwa tunasema self limiting, ambayo utayapata, mwili utapambana wenyewe, utaweka mambo yakae sawa. Cha msingi ni watu kuondoa hofu, wanywe maji mengi, wanywe chai ile ya COVID ambayo tulisema siku ile, sawa, ili kuweka kinga katika miili yao, lakini sio kuweka mavitu vitu kwenye macho. Na watu wanaweka vitu katika macho kwa kweli wanajitafutia upofu, wanajitafutia kutokuona. Manake unaweka maziwa kwenye macho, maziwa ni kemikali ambayo haitaki ikae katika macho. Unaweka chumvi, unaweka mavitu gani katika macho, kwa sasa unaenda kuharibu, unaenda kuleta makovu katika kioo cha macho, na hivyo sasa unajitafutia shida nyingine ya kutokuona au sasa uende kwenye operation ya macho tena, ambazo sasa ni gharama zingine ambazo hazistahili. Kwa hiyo ndugu zanguni, msio mnaweka vitu katika macho kabla ya kumuona mtaalamu wa afya. Ukiwa na macho mekundu kuwa na amani. Na kama unaona hali inazidi kukutesa zaidi kwa maana ya hizo dalili, usiende kutafuta chochote cha kuweka katika macho. Muone mtaalamu wa afya, atakushauri njia sahihi ya kufanya na sio kuweka vitu vya kuharibu macho yako.
Dokta, tukiona watu wenye macho mekundu huku mjini tunaweza tukaona ni jambo la kawaida sana, lakini kule vijijini watu wenye macho mekundu hasa ambao umri umekwenda inasadikika kama wanasadikika na imani za kishirikina.
Na
Hili mnaliangaliaje kama madokta? Haiwezi kaleta madhara kama litatokea ili gonjwa kule vijijini kwa wazee wetu ambao kidogo umri umekwenda?
sasa bahati nzuri sasa pia haya magonjwa haya yanatokea huko mjini huku kwa wanaoelewa pia.
Watu wa vijijini hatupati.
Maana kule kijijini kule pia elimu bado sio nzuri kwenye haya masuala ya afya, wana imani zao za kishirikina.
Hapo kwenye elimu sasa.
Kwa hiyo wakimuona sasa mtu mwenye macho mekundu tayari wanafikiria ni mchawi. Kwa hiyo Hiyo dhana sasa ni dhana potofu kwa kweli. Sio kwamba kila mwenye macho mekundu ni mchawi, ni magonjwa kama magonjwa mengine. Hawa watu sasa watakuwa wapate elimu ya macho mekundu, na kupitia sasa kituo kama AFM sasa mnawafikia sasa hawa watu sasa wanajua kwamba macho mekundu sio uchawi. Macho mekundu ni magonjwa yatokanayo na virusi wa adenovirus. Wakiwaona hawa wazee wetu wana hizo shida, wawapeleke tu hospitali wakapata ushauri na sio kuanza kuwashambulia.
Sawa. Msikilizaji, nafasi ni yako na wewe uweze kuleta ujumbe mfupi ama upige simu.